Almu'minuna wasaturaduna, na mtarejezwa ila alimi lghaibi wa shahada, kwa mjuzi wa ghaibi na shahada, naye Mwenyezi Mungu. Alghaibi, kila jinsi ya ghaibi, wa shahada, na kila jinsi ya shahada. Shahada kinachoonekana, Mungu anajua chochote kinachoonekana, Mwenyezi Mungu anajua chochote kisionekana. Je, sitojua vipi katika hilo? Kionekanacho hukioni, hata kionekanacho hukijui. Sasa wewe niona mimi nyuma yako hujui afanya nini? Si shahada? Hebu niambie afanya nini? Usizunguke, usigeuke. Niambie afanya nini? Haya mafeni yaliyofunguliwa ni mangapi, yaliyofungwa ni mangapi bila kugeuka? Ya hapa msikitini. Hata shahada unajua kile kidogo katika shahada. Ukinitizama mimi mwingine humuoni, ukimtizama mwingine mimi unioni, kwa sababu shahada tunajua kidogo. Alghaibi ndio kabisa hatujui, lakini hakuna binadamu asokuwa na ghaibi. Alghaibi, hakuna binadamu asokuwa na ghaibi. Wewe hapa una ghaibi zako sampuli tatu. Kuna vitu nyumbani umevificha, hakuna juaye isipokuwa peke yako, hata mke wako hajui, ni ghaibi. Kuna vitu hapo mfukoni, pesa hazijulikani ngapi, utajulikana siku zikiiba. Kwani niko na pesa zangu 10,000 zimechukuliwa. Walipokuwa nazo mbona hukutuambia? Tuambie kabla unazo ile shilingi 10,000. Kisha zikiiba tuambie zile shilingi 10,000 zangu zimeiba. Kila siku tutamsikia mtu analeta hasara, bwana dukani kwangu bwana ameibiwa 10,000. Walituambia kwa una ngapi? Kwanza tuambie mimi dukani kwangu na milioni 5. Katika milioni 5 100,000 imeibiwa. Wewe utakuwa umeibiwa 100,000 tu. Binadamu hasemi faida, asema hasara. Ndio tabia ya binadamu. Binadamu hasemi alionacho, asema alikikosa. Ukikosa, nilikuwa na kalamu yangu mtelikuwa mzuri sana bwana, ile kalamu ndio shilingi 1000 bwana. Mbona pale kwa nayo kutokea kalamu shilingi 1000? Unyamaza kimya mpaka ilipoiba ndio atokea kalamu shilingi 1000. Kwa sababu binadamu anajua ghaibu kidogo, anajua shahada kidogo. Mwenyezi Mungu anajua ghaibu yote, anajua shahada yote. Mitume wanaongezea zile ghaibu zao nyingi sana wanajua, ila Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hataki ajue. Mawalii wanapewa baadhi ya ghaibu wakajua. Wewe unajua zile zako peke yako, kwa sababu ghaibu ni vijawani. Mwenyezi Mungu anajua ghaibu yote, alimul ghaibi wa shahada, yeye ndiye anajua alimul ghaibi wa shahada. Wengine wanajua, fala yudhiru ala ghaibi ahadan illa man irtada min rasuli. Mwenyezi Mungu hamdhihirishii ghaibu yake mtu ila akimridhia, naye ni mtume. Imekoma hapa, naye ni mtume, maana kuna wengine min rasuli wa ay rasuli mpaka mwisho. Ile min rasuli, ile min ya tabini kubaini huko nyuma kwa wengi wanajuzwa ghaibu, na kujua ghaibu si ajabu. Safari moja mtume kwenda na safari, ngamia yake akamkosa, akamjia jiki sana, ngamia yangu kadhaa simuoni, ngamia yangu kadhaa, jamani, hakuna aliyemuona. Hapo wanafika sema muone, wadanganya, ambia ni mtume alitoa mambo kutoka mbinguni, ngamia wake hamuoni, atajua mambo ya mbinguni? Kama ni mtume kweli angalijua mambo ya hapa duniani. Mtume akajua, akamwambia jamani, si kazi yangu kujua ghaibu. Mwenyezi Mungu alipompoteza ngamia hakupenda nimjue, lakini kwa maneno yenu mliosema, ngamia wangu uko mahala kadha, mtakwenda mtafika mahala kadha, mahala kadha mtakrosi, pana mti ametatiana na mti, kanileteni ngamia wangu. Sasa Mungu amependa nijue. Pale nilipomuuliza kwa Mungu hajapenda nijue, sijui mpaka nijuzwe. Mimi sijui mpaka nijuzwe, kwa sababu mtume alijua mambo mengi hata ya bado na ya karibu pengine kama hayajui, kwa sababu yale ya mbali yamejuzwa, kwa sababu yale ya karibu hakujuzwa kwa sababu. Ndio maana kwa ni mtume, si maana yeye amekaa daraja ya Mungu, kula kijuacho Mungu na yeye akijua, la, mpaka ajuzwe. Mtapeleka kwa alimul ghaibi wa shahada, fa yunabbiukum, atawaambia nyinyi, atawapa habari nyinyi, bima kuntum taamaluna, kwa yote mliyofanya, habari yote iko. Haya tunayafanya, kila mmoja atanyoshewa masijilani.